Mama Samia Suluhu Hassan kufanya kazi kwa bidii ni lazima. Mimi mliyenitanguliza mbele nikatafute fursa nizirejeshe nyuma. Na huu umekuwa ni wimbo wangu, si ndio? Nitaendelea kutafuta fursa nyingi sana. Kukaa tu humu ndani siku ya leo, ndugu zangu, ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo nitawasaidiaje na nyinyi muweze kusimama kwa miguu yenu? Nilianzisha miradi endelevu kila wilaya, kasoro wilaya ya Kyela mmeniangusha, lakini mimi ni kiongozi, nimewavumilia, bado niko tayari kupokea maandiko yenu. Hela yenu ipo, hata ukitaka leo unaipata. Lengo ni kuona mnawezeshwa maarifa ili mitaji isife. Tunaelewana? Tunaelewana? Nataka muelewe ili mgeni rasmi akifungua muwe mnaelewa anafungua mafunzo ya aina gani. Tunaelewana akina mama? Kwa hiyo namna mlivyoamka usiku usiku kuja hapa, mmejitendea haki. Wote tunafahamu elimu ni bure, amini ni ghali, lakini sisi tunaipata bure kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Hawa wawezeshaji wanakuja kutufundisha, sijawalipa, wamejitolea kwa upendo. Na bado wakasema usitulipe, tutakulipa wewe ili usiumbuke na wanawake wako. Kwa hiyo akina mama watakapoanza kutoa masomo, ninawasihi tutege sikio, ni kwa faida yetu. Ukiondoka hapa, kama ulikuwa na genge litakwenda kuboreka, kama ulikuwa na duka litakwenda kuboreka, kwa sababu mtafundishwa hatua zote muhimu za ujasiriamali. Tunaelewana wapenzi? Ninatamani kila aliye na biashara asikubali kila mwaka ikabaki hivyo hivyo. Yaani we kila mwaka pale kwenye frame zako vitu ni vile vile, usikubali. Nawaambia wakina mama inawezekana. Mimi ninawaambia kwa kutumia experience, mimi mwenyewe nafanya biashara, sijawahi kuifunga, haijawahi kudorora. Nimekuwa mkuu wa wilaya, sikufunga biashara. Nimeenda bungeni, nimekuwa naibu waziri, sikufunga biashara zangu. Lakini zaidi zimeendelea kuboreka na nikaajiri wengi. Mimi ni mama ntilie. Wale mama ntilie wenzangu mpo? Mimi ni mama ntilie ambaye ofisi yangu ina wafanyakazi watano. Hivi Mwalema mpo? Hebu simama watu waone afya zenu mlivyo vizuri. Kwa hiyo ili wote tusafiri kwa pamoja, ni lazima tupate elimu ya pamoja ambayo itakwenda kutuvusha ili kesho yetu ikawe njema kwa pamoja. Wanasema hivi, ili uwe na marafiki wazuri, watu wanaokuzunguka, hakikisha unawawezesha na wao wanaweza kupata kipato chao wenyewe. Haipendezi unakwenda kufanikiwa peke yako, unakuwa na mahela mengi, unakuwa tajiri sana, alafu wanaokuzunguka wote kazi yao kila siku, Maryprisca naomba 10,000, Maryprisca naomba 20, Maryprisca nimelazwa, Maryprisca nimefiwa, Maryprisca mtoto amerudishwa shule. Hivi inapendeza? Inapendeza kila mwanamke. Baba akitetereka kidogo Januari, unajazia mtoto anaenda shule kwa wakati. Kila mwanamke, baba siku ameshindwa kodi ya meza pale jikoni kusinune, si ndio jamani? Kila mwanamke lazima ang'ae, apendeze. Wanawake ni pambo la nyumba. Hakuna mwanamke mbaya duniani, ni matunzo. Kina mama oye! Hamjajiona hapa leo mlipopiga mafuta safi wote mmeng'aa. Hapa ukiangalia hajulikani anayeshinda kwenye jaruba, hajulikani anayeshinda kwenye karasha lina vumbi, hajulikani sijui anayeshinda kukamua, hajulikani.
Eleza vizuri. Nani waambie, Mbeya tunaendelea kuwa mifano. Tumeanza mifano kwa vitu vidogo. Tumekuwa mfano kwa hiki kitenge tulichokivaa. Nasikitika kuna wachache wanapenda kukibeza wote, kinachuja kinachuja. Hivi kule Mwanjelwa vitenge vyote vinavyotoka NIDA havichujaji? Kwani hiki ni cha kwanza? Washinde na walegee. Hiki kitenge kimekuwa mfano Tanzania. Tumekwenda kufanya sherehe za kumpongeza mama Zanzibar, wameprinti kitenge hakijaenda mbali na cha kwetu. Tumeprinti hiki alichovaa dada yangu kwa ajili ya sikukuu za uhuru, hakijaenda mbali na cha kwetu. Sisi ndio wa kwanza kuzawadiwa gesi, sasa hivi mikoa yote inagawa gesi. Sisi ndio wa kwanza kuitisha mkutano mkuu wa mbunge kama huu. Naamini mikoa mingine itafuata, na mkoa wa kwanza utakuwa wa dada yangu hapa. Nilimwambia dada yangu njoo. Sisi tunapendana, sisi ni wajina, yeye ni Mary na mimi ni Mary. Tunafanya kazi kwa mashirikiano bila kujali wizara zetu. Nimemwambia dada Mary njoo, kwa sababu ninaamini pia atapata na yeye atakupeleka wapi? Mwanza. Na anapopeleka haendi peke yake, na mimi niko wapi? Niko nyuma. Na wale wapendwa wangu watakuwa nyuma yangu tukienda wapi? Hayo ndiyo mapenzi ya mwanamke wa kisasa. Ukikuta bado kuna mwanamke anayekwambia hivi, adui ya mwanamke ni mwanamke, huyo ni mshamba. Uongo. Sasa hivi mwanamke ndiye anayemnyanyua mwanamke, si ndio? Na ndio maana mmemsikia Mheshimiwa Rais, mwanamke wa kwanza kuwa rais Tanzania yetu hii toka dunia iumbwe, si ndio? Akasema anahitaji wanawake kwenye ngazi za maamuzi. Tumeona akiteua wanawake wengi kwenye nafasi mbalimbali. Uongo kweli? Ina maana Mama Samia ndio mwanamke amesema mimi wanawake wenzangu kwanza ndio marafiki, si ndio? Lakini yote hiyo sio kwamba anatubeba tu kwa sababu tuko wanawake, hapana. Ni kwa sababu ya kuonyesha uwezo wako, si ndio? Unateuliwa kwa neema ili uweze kudumu kwenye uteuzi. Sasa ni kuonyesha uwezo. Na mbunge wenu sina ajizi kwenye kazi. Mtasema mengine yote lakini sio kwenye kazi. Na nimesema kipaji Mungu alichonipa cha kufanya kazi sitaki kubaki nacho peke yangu. Nataka na nyinyi mfanye kazi.